Ndugu watazamaji wa Vipaji Online TV, tena kama kawaida yangu Brother Africa, Brother Africa, tuko Africa. Na sasa hivi niko mtaa mkubwa sana hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Lakini Vipaji TV pia tunaenda kukutana na marafiki zetu ambao wanauza vitu mbalimbali. Kipindi Niko Kazini. Watu yani wako kazini mbalimbali. Tunataka leo nikuletee nani yuko kazini na Vipaji Online TV hapa Dar es Salaam siku ya leo. Hebu fatana na Brother Africa ukaone ni nani naenda kuongea naye, ni nani anafanya kazi siku ya leo. Wote wanafanya kazi, lakini leo nimechagua mtu mmoja tu. Hebu nifuatane na mimi halafu nitakuonyesha. Twende kazi. Nilikwambia kwamba nakwambia leo ni leo, kwa sababu kazi ni kazi, lakini kipindi changu niko kazini, nachagua mtu mmoja tu kumleta kwenu muone anavyofanya kazi. Na hapa nakuchagulia binti mzuri kweli, yani mtaa huu nafikiri anaongoza dunia nzima. Kama unataka kulipa mahali utaniambia mimi, kwa sababu ng'ombe, kama huna ng'ombe shauri lako. Anafanya kazi gani? Twende tukaangalie jina lake, tukatazame anachokifanya, na mrembo huyu atatuletea habari moto moto, na hasa wale ambao wanafanya kazi yetu. Hapa ndipo watakuwa anakuja hapa. Binti mwenyewe kapendeza, yani sijui nitakwambiaje. Twende kazi. Habari yako rafiki yangu?
Salama.
Hebu niambie jina lako ni nani?
Naitwa Alice Samuel Karinga.
Alice, hapa ni wapi? Tuko wapi?
Hapa mpo Agrey na Orikoma, mtaa wa Msimbazi.
Mnafanya kitu gani hapa, kazi zenu?
Hapa sisi tunadili na mambo ya kamera, nauza vifaa vya kamera, nauza na kamera.
Huyu msichana amesema jina lake tamu sana, lakini nataka kukwambia kwamba anachokifanya Vipaji Online TV yuko kazini kwa sababu yetu, lakini pia kwa sababu yako. Tunataka tuangalie vitu anavyouza. Yeye anafanya biashara ya kuuza vitu ambavyo vinadili na kamera. Ni kampani kubwa sana hapa Dar es Salaam. Ndio maana nimetoka Nairobi kwa sababu ya hawa watu special. Yani nimekuja jana na ndege ambayo ilitua Kamanga. Kamanga unakufahamu. Sasa nimekuja kwao tuangalie vitu gani ambavyo viko hapa Tanzania vikali kwa bei rahisi kabisa. Twende tukaangalie vitu gani anauza. Basi ni huyu mrembo atatuonyesha tu vitu ambavyo viko hapa, usihangaike kwenda mbali. Tulikuwa tunaagiza Warabuni, tulikuwa tunaagiza Kenya, na sasa hatuhitaji kwenda kule mbali. Watanzania kila kitu tumejitayarisha, uchumi wa juu, so wakati ni wa juu, yani balaa. Twende tukaone vitu gani viko hapa. Hebu tuonyeshe kamera gani ambayo ni kali sana, yani wakija watu ambao wewe ukitumia ukishuti kama hapa na Burundi wanakuona yani.
Hapo tunayo 5D Mark 3 hii hapa.
Hey, ionyeshe vizuri.
Hii hapa ambayo yenyewe inafungiwa lens ya 17-40. Hii hapa. Lens yake ni 17-40 ambayo yenyewe inatoa full frame.
Hii unaweza ukashuti mtazamaji, unaweza kushuti hata usiku wa manane, yani unaona hapa na Kenya, Burundi, wapi lens yake kama unavyoona. Cheki ngoma kama hii. Camera person mwenyewe anaangalia tu hapa anacheka mwenyewe. Tupe nyingine ambayo una kitu gani tena ambayo ni kikali zaidi kuliko vitu vingine hapa Dar es Salaam.
Kuna hii hapa D50 ya Nikon. Lens ya D50 Nikon ambayo yenyewe lens yake ni 55 mpaka 200.
Hebu sema kwa pole pole. Twende kazi mtazamaji, kama unavyoona balaa linazuka, tunakuletea vitu vingine bado. Yani hapa ni kama kiwandani, kwa maneno mengine ni kiwandani, yani sio tu store, ni kiwandani, yani balaa.
Kuna kamera nyingine pia 600 hii hapa. Hii hapo ambao mlango wake ni wa kufunguka.
Okay. Hey, safi kabisa.
Ambao mlango wake ni wa kufunguka kama hivi mnavyoiona. Hii hapa ni ina touch, alafu pia yenyewe ina sehemu ya boom mic, ipo vizuri katika video, inatoa clear. Ambayo hii taa unafunga hapa juu ya kamera, na pia hii taa unavonunua unapewa betri yake na chaja yake ambavyo ni hivi hapa.
Okay, kutakuwa na betri na chaja zake hapa, yani kila kitu.
Si hii hapa na chaja yake hii hapa, ambayo betri yake unaweka hapa.
Ndio.
Ukishaweka hapa betri, ikiisha, kabla ya kutumia kwanza lazima urecharge iwe full, then unaweka hapa. Alafu pia ukishaweka unachomeka hapa. Hivi hapa ni vinazuia mwanga, hizo unaweza kuzuia mwanga kufanya hivi. Na hii pia inatoa mwanga wa aina mbili, red na white.
Okay.
Hii Chaja yake.
Ndio.
Na hili ndo betri lake ambalo linakaa masaa 8.
Masaa 8. Unashuti paka unachoka bado inawaka taa balaa.
Hii hapa.
Okay. Safi kabisa. Cheki mtazamaji wangu hapa, yani tuko safi kabisa, tumeshawasha taa yetu hapa. Hata kama ulikuwa mweupe kuliko mimi hapa, unakuwa mweupe zaidi hapa.
Unaweza ukapunguza mwanga
Waweza kupunguza mwanga hapa, kuongeza.
au unaweza kuongeza.
Ndio, ya. Unaweza ukaona kabisa mwanga mrembo wetu hapa tukimulika tena amebadilika, amekuwa kama Mchina hapa mara moja, yani ni balaa hapa, kila kitu safi kabisa. Ndugu mtazamaji wa Vipaji Online TV, kwa muda mfupi wameniambia lazima nichukue kikombe cha chai. Yes, Online TV. Yes, Online TV. Gia Online TV. Sir Online TV. Endelea kutazama Vipaji TV inayopatikana duniani kote. Kama kawaida yangu Brother Africa, niko tena narudi kwa sababu gani? Nilikuahidia baada ya kurudi tutaona mambo machache sana. Tunaenda kuongea na Aris tena atuambie vitu gani tena ambavyo wanavyo vya muhimu kwetu, hasa production. Usiende mbali, twende tukaone vitu vingine ambavyo vimebaki. Ni Brother Africa pamoja na Aris.
Sawa. Kuna digital cameras hizi hapa. Kuna Nikon, Canon hizi hapa. Kuna hii hapa ina megapixels 16, kuna hii hapa ina megapixels 20, kuna hii hapa Nikon ina megapixels 16 nayo. Hizi hapa ni special kwa nani passport size. Alafu pia hizi hapa unaweza ukatumia hata kama mtu mnatoka, mnaweza ukapiga tu picha zile za kawaida. Hapa kabisa wamekuandikia projector. Kiasi kwamba hii unaweza ukarecord kama kawaida, ukashoot kama kawaida, alafu pia unaweza usishoot, unaweza ukatumia ikarusha live kwenye projector. Yaani ukawa kuna shoot huku anaona kile kinachoendelea.
Kinachoendelea. Once I see.
Hii hapa nayo ni nzuri ambayo unaweza kutumika, inatoa quality nzuri nzuri nzuri.
Ya mwisho, kitu cha mwisho.
Hii hapa nayo Sony HDV, nayo Sony HDV nayo iko vizuri, ina quality nzuri, inatoa picha nzuri.
Hebu rudia tena tuone.
Hii hapa nayo kwenye video ipo vizuri sana kama mnavyoona hapa. Yeah.
Lakini watazamaji, samani kidogo, Alice naona kama kuna mzee mmoja amekuja kufanya shopping. Ngoja tumpe nafasi Alice aweze kufanya, maana yuko kazini. Kipindi niko kazini, kuna mzee mmoja hapa, nafikiri manager fulani wa company fulani, nawapa nafasi huyu Alice afanye kazi yake. Samani, karibu kwanza uhudumie mteja.
Okay.
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Ninatafuta mic kadhaa, aina za mic. Hebu tuone ile pale kwanza, ile pale.
Hii hapa.
Sawa sawa. Hii mnauzaje hii?
Hii hapo 250,000.
250,000, eh?
Yeah.
Hebu na nyingine tuone zile za wireless kama zipo, tuone nyingine kama zipo.
Hii hapa.
Yes, hii inaitwa Boya, eh. Ndio jamaa akaelekezea aina hii ya mic ndio nzuri ya Boya. Hii aina ya Boya shilingi ngapi mic?
Hiyo hapo kuanzia 300,000 na kuendelea.
Ila jina yake Boya hii, Boya sticker Boya Boya.
Yeah, boy.
Safi sana. Basi nilikuwa tafuta hii hapa, kwa hiyo nimeshaipata.
Okay, karibu.
Asante sana basi. Hela yangu hii hapa.
Inakuwa na package nzima, inakuwa na kila kitu. Hii receiver hii inayopokea waya zake hizi.
Hii nzuri, safi safi. Ziko mbili, si ndio eh?
Yeah.
Zinakuwa mbili ndani yake.
Moja unaweka kwenye kamera, moja unaiweka hapa pembeni.
Aha.
Ni za
Ni kama stand.
kushikia. Kwa hiyo unaichukua hivi, alafu nafikiri huwa wanachomeka hivi. Wanachomeka hivi. Kwa hiyo nachomeka hapa kwenye yangu hapo, inakaa vizuri. Naweza kufunika hivi. Basi hata nitachukua hii hapa, nimeipenda ni nzuri. Nataka niangalie tu kama inanifaa, naona itanifaa, naichukua hii hapa.
Haya, karibu, karibu sana.
Jina lako nani wewe?
Naitwa Alice.
Hapa ni wapi? Nitakuja hapa.
Hapa panaitwa duka la Kelly Digital Camera.
Shukrani sana.
Karibu sana, karibu.
Asante sana. Asante.
Watazamaji, kwa furaha zangu, yani sina shida yoyote, nimepata mteja na bahati kweli. Alice, umeuza sio?
Ndio.
Una furaha kwa sababu niko hapa au vipi, au umekasirika?
Hamna, sijakasirika, umeniletea baraka.
Safi, nimeleta baraka. Kwa sababu hiyo basi tunataka tuachane na Alice. Hata hivyo nataka kumpa kitu kidogo sana Alice. Atuambie sasa kwa maneno yake ya mwisho, akualike wewe mteja kwa mfano. Una maneno ya kusema kwa wateja wako ambao huwa wanakuja kila siku?
Yeah. Ningependa kuwapa kwamba location ya hapa. Tunapatikana Msimbazi, mtaa wa Grey na Ulikoma, karibu na klabu ya Simba, ambapo ukifika utaulizia duka la Kelly Digital Camera. Ukifika hapo unapata huduma zetu zote, na pia nitatoa namba ya simu kwa mawasiliano. Namba ya ofisi ni 07 13 66 50 50. Nitarudia tena 07 13 66 50 50. Hiyo ni namba ya ofisi ambayo hiyo ukituma kitu chochote kile ukiuliza unaweza ukapatiwa, na pia tunasafirisha mikoani, mizigo yetu inafika kwa usalama zaidi. Nawapenda, karibuni.
Basi nashukuru sana kwa kuwa pamoja na wewe. Tuage wapenzi wetu, karibu sana katika Vipaji Online TV, na sisi tulikuwa na Alice. Hata hivyo basi naenda kuongea kidogo tu na manager mkuu pamoja tuone mambo machache, lakini tumetoka kwa Alice kwa sasa hivi. Watazamaji, fatana na mimi nikienda kwa mkurugenzi wa hili duka kubwa sana hapa duniani, sio Dar es Salaam, duniani.
Mimi naitwa Kerry.
Huyu ndio Kerry mwenyewe anachukua, yani amebeba kila kitu. Hapa kama tulivyosema kwamba tuko Msimbazi, najua umeanza zamani sana kazi hii. Hebu wape tu watazamaji wetu kwa kumalizia kwamba hili duka una huduma zingine nini, pengine na labda zingine za kwenda nje na kadhalika.
Sisi tunafanya delivery mikoa yote na tuna vile vile tunafanya na video production kama mtu akihitaji. Tunakodisha vifaa vya kamera, stendi, taa, speed light, kamera zenyewe na kadhalika.
Kwa hiyo mambo yote hapa yako, kila kitu yako shwari.
Kila kitu kinapatikana hapa.
Kwa
Kelly Digital Store.
Store hapa ni store na Kelly, kila kitu anakiweka ndani. Una ujumbe wowote ule kwa wateja wako ambao wamewahi kuja hapa na kadhalika, na ujumbe kwa Mungu pia. Mungu unamwambiaje kwanza kabla ya wateja wengine?
Sisi hapa tunaishi kwa nguvu ya Mungu.
Ndio.
Tunaishi kwa nguvu ya Mungu na wateja tunawakaribisha waje. Kuna vitu vipya vimeingia baada hii ya masuala ya corona kuisha. Mzigo mwingi umeingia, tunawakaribisha sana.
Asante sana, tunakushukuru kwa kutukaribisha kwenye duka lako. Tunaahidi sisi tutakuwa Vipaji Online TV, tunakuja hapa kuchukua mambo sana, na Mungu akubariki sana.
Tunawakaribisha sana. Tupo Kariakoo, Msimbazi na Grey.
Asante sana. Basi endelea kutazama Vipaji Online TV, utaiona kaka yangu.
Asante sana. Karibuni sana.
Asante sana. Basi kwa kifupi ulikuwa na mimi Brother Africa aliyekuletea kipindi Niko Kazini. Basi uje hapa, tunakukaribisha Brother Africa. Kutana na mimi tena wakati mwingine. Ciao.